Wanaume wengi hatuwatambui wake zetu na hatuwathamini, na ukisikiliza kesi nyingi na matatizo mengi yanajitokeza ni kwamba sisi mara nyingi tunajiona kwa sababu ndio wenye majukumu ya kuleta mkate nyumbani, kulipa school fees na nini, tunahangaika, tunapambana huko. Wewe unamwona mwenzako aliyoko nyumbani ni mama wa nyumbani, yeye anaangalia tu TV, sawa. Kwa hiyo ukirudi wewe unakuwa kama mfalme karudi hivi, ametoka kufanya kazi ngumu, na yule mwenzako hajafanya kitu chochote pale ndani. Sio kweli? Vipimo vingine vinaonyesha kwamba wanawake wanafanya kazi nyingi kuliko sisi. Tunashindwa kukadiria kwamba wenzetu nao wanafanya kazi nzito saa nyingine kushinda tunazozifanya sisi nje. Kwa hiyo umerudi umechoka, jua kwamba na mke wako unayemkuta ndani naye amechoka kwa kazi za ndani, wote mmechoka. Sasa sio tu tegemea afike akupokee begi, akupokee na koti, akuvue na viatu, akuchue na miguu, akukandekande, akuletee na chakula, alafu wewe hakuna hata neno moja la kuonyesha kwamba unamshukuru kwa maandalizi yote aliyokufanyia, kwa sababu tunaleta mkate nyumbani, unaacha hela nyumbani. Yule ni mke wako, sio msichana wa kazi. Kwa hiyo ni lazima uelewe na uappreciate anachokifanya.